Mtu kazi. Bwana, hii ndio gari ya Mandonga Mtu Kazi aliyokabidhiwa hii leo na DickSound. Tuko ofisini za DickSound hapa na gari yenyewe ndio hii.
Sasa ukiangalia sasa hivi mimi na Dula ni mkubwa.
Ni mweupe. Ah, mama mimi naonekana mzee huyu kijana.
Mama mimi narudi usoni kila siku. Oya,
Oya, ngoja bado.
simu.
Oya.
Au sijaona.
Eh. Kama kawaida tutakutana tena. Mwanangu tutakanyaga tu one day. Au unasema?
Mapema sana niko na Dullah Mbabe ambao anakuambia hivi, ukivaa usivue, ukivua usivae.
Eh. Eh. Na ukivua usivae.
Hapa niko na Ibrahim Class.
Ya, kazi kazi.
Yeah.
Gadu keke gadu kaka, unyama unyama, ukivaa usivue na ukivua pia usivae.
Kama kawaida.
Tuko kwa mwanetu DickSound hapa, nimekuja kufungua chuma. So DickSound and Dick ni Sound. DickSound ni moja, Dick ni Sound, yani Sound ni mingi. Kwa hata gari yako lete hapa.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuja Tanzania nimekutana na maprofessional, machampioni wamekuja kunipa support Mandonga mtu kazi. Hapa niko na Dula championi professional, hapa niko na Ibrahim Class professional championi.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili. Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. Eh bwana, Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amin, amin.
Yeah.
Kazi kazi.
Ya, yaani mambo kazi na bado inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dullah Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dula, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, King'oka Ingo, Kibwela Ingo. Ya vile munu asigale munu.
Bwana Mungu atupe wepesi.
Ah, yes, hapa tumekuja kwa ndugu yangu hapa duniani Mandonga, Karim Mandonga, kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango.
Kuelekea fight yako.
Kwa hiyo sisi hapa tubakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu, tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kama kazi kazi, tuendelee 28 uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kazi.
Maandalizi yako yakoje mpaka sasa?
Ah, mtazamo yako vizuri, yako fresh kabisa, tukiwa na Dullah Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi. Tunasubiria tu tarehe ifike, tupime uzito, kwa kweli tulitime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dullah Mbabe. Na kwa kuwa Dullah Mbabe yuko hapa, natamani uweze ku clear. Ni bado ni vitu ambavyo natamani kuvifanya.
Dullah Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dula ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dula ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dula ndio babangu mimi.
Yeah.
Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia, nyie maneno yenu mengi sana mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana, mimi na Dula, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa.
Bondia yupi sasa hivi unamtamani?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kucheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kucheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea. Ila leo, ila siku ya leo waandishi tuko kwa ndugu yetu, kaka yetu. Huyu anaitwa Dickson Masaundi, so DickSound, Dick Masaundi. Kwa maana kwa sababu sema DickSound, yani ni moja. Tukisema DickSound maana tukisema DickSound, yani kwa maana tunafunga gari moja. Na sio kweli. Kwa maana kwa sisi hapa ndani ya Dick Masaundi tuna uwezo wa kufunga gari hata 30 hadi 40. Uongo kweli? Kwa sababu tukisema DickSound tunafunga gari moja, lakini sisi tuna uwezo wa kufunga magari hata 15. Kwa hiyo Watanzania, wadau, mashabiki wa Dullah Mbabe, tukutane tena kwa DickSound. Leo anafungiwa Karim Mandonga, kesho nitafungiwa Dullah Mbabe, kesho kutwa nitafungiwa mdogo wangu hapa Ibrahim Class Mawe, King Class. Asanteni.